Nasikia klipu ya mmoja katika bunge. Nataka nimalize hotuba yangu hapa. Tumetoka sasa, imekuwa mpaka historia ya tezewa sasa. Historia ya yuzi na yana. Watu wanaizungumza Lamu kwamba imeanza wakati wa uhuru. Akianza historia anaanza na uhuru. Kupatikana uhuru ya 1963. Yaani historia ya Lamu yafupishwa na 1963 mpaka leo. Watu wataka wasikilize sana hizi. Msichana mdogo ajidai amezaliwa huku, amesoma huku, aelewa historia ya huku. Azungumza 1963. Apotosha historia tulioiona Mbeya mato yetu juzi na jana. Azungumza kwamba mauaji yaliyotokea ni mauaji ya kulengwa kabila moja. Si kweli. Ataje, wailete listi ya kutoka 2013 mpaka leo katika watu waliouawa ni kabila ngapi? Na nasikitika pale bunge kwa hakuna watu wa kujibu. Kizidi usukumiwa sisi clips. Aoneshwe masala siku ya leo. Kisha kama wewe wataka kuzungumza historia ya Lamu ya ukosefu wa amani, anza kwenye shifta, waeleze watu waliouliwa walikuwa ni kabila gani. Anza kuwaeleza watu walioburishwa kwenye mii yao kabla wewe hujaburishwa kwenye mui ni kina nani. Kama wataka hiyo 63 peke yako kuzungumza. Mbona 63 umerukia tu kwenye matokeo ya 2013? Mbona waambua historia zipande? Kama wewe wamzungumza mwanzilishi wa Kenya mpya ya Uhuru Kenyatta kwamba ndio alokuleta wewe, mzungumze kwamba yeye kukuleta wewe alileta shifta ili wewe ndio upate nafasi ya kuya. Hili pia wazungumzie watu ni katika historia kwamba Kenyatta mikono yake haiko safi na yaliyotokea huku. Kama wewe watakuwa kumzungumza MCA aliyojeruhiwa, mzungumze Mariam. Mariam alikuwa nani? Ha? Mwajua namzungumza Mariam gani? Mariam al-Maawi. Ikiwa huyo MCA alijeruhiwa, Mariam aliuliwa. Ule Mariam alikuwa Mkikuyu. Ha? Kama wewe wataka kuzungumza waliouawa, zungumza vijana wawiti wetu waliouliwa katika jeshi kwa minajili ya kulinda usalama maeneo hayo. Moya ni uzi kijana, fakhri ya kijana amekwenda. Mzungumze ustadhi aliyolipuliwa kwenye gari. Mbona mwaiambua historia? Ileteni package kamili ya historia. Hata kama hamtaki kwenda nyuma ya 63 kwa sababu kulikuwa hakuna Kenya huko, tuanzeni 63, lakini tuanzeni kwenye shifta na tumtafute ni nani alokuwa akisponsor shifta, na hakukuwa na ranch wakati huo. Ikiwa leo wenye ranch mwa watuhumu kwamba ndio wasponsa hawa wauaji, billahi alaika, nataka niambiwe alokuwa akisponsor shifta ni nani? Haya maswali yatakayoulizwa bila ya ukaa na afundishwe historia kama haijui. Lakini utani saa nyingine, na mimi nawaambia kila siku, amani yetu katika Lamu County, utulivu tulioishi nao makabila mbalimbali na dini mbalimbali kwa muda mrefu, hauwezi kuregeshwa kwa ndia hizi za kurushiana mawe. Hizi ni ndia za uchochezi na za kulekeza watu sehemu moja, na mtu kutaka kuzungumza mababu. Na mwisho nimalize sasa, sitaki kunena sana, usikitisha mtu akinena mababu zetu.
Mzee wewe wazungumza babu, sisi tuzungumze nani? Ha? Tuzungumze babu yake, babu yake, babu yake, babu yetu? Tuzungumze makaburi? Tuzungumze misikiti yenye zaidi ya miaka 1000 na mengine miaka 700 na 800? Tuzungumze nini? Kaja kutubandika Maumau. Maumau nini? Nenda Shanga kabla hujazungumza Maumau. Nenda msikiti wa Pwani ule pale ulioko ambao umeshapita miaka 700 kabla hujazungumza Maumau, ambao kwamba wewe hukuwa kamwe huko katika Kenya wala hujulikani.